Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Leo nina furaha kwanza. Leo nitakuwa na vitu viwili vya kuelezea. Kitu cha kwanza ni kutoa shukrani kwa subscriber wangu wote ambao wameendelea kunifuatilia kuanzia mwanzo nilivyoanza mpaka sasa hivi. Kusema ukweli, mimi niwashukuru sana watu wote ambao wameweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Wille Mdachi, na washukuru sana kwa support yenu. Hakika upendo wenu ni mkubwa juu yangu, na washukuru na msisite na wasihi muendelee kuendelea kufuatilia YouTube channel yangu, maana ukiendelea kufanya hivyo unakuwa unaendelea kufanya kunisupport. Na mimi support ninayotaka kutoka kwenu siku zote ni kulike, kucomment, kushare, vile vile kusubscribe, ambacho ni kitu mmekuwa mkikifanya kila wakati. Ndio maana leo nimeona niwashukuru kwa hilo, kwa kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa hiyo sambamba na kuwashukuru, lakini pia leo kwenye kipindi chetu cha leo nimeandaa zawadi. Umeona kuna zawadi ya vocha, nafikiri mwenye bahati atabahatika. Kwa hiyo kuna vocha ambazo nimeziandaa nitazitoa kwa ajili ya subscriber wangu ambao wanaendelea kunifuatilia kwenye kipindi changu. Kwa hiyo make sure kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi changu. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kujua kama ni katikati ya kipindi au mwisho wa kipindi ndio nitaenda kutoa hizo zawadi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kitu cha pili ambacho leo nataka kuzungumzia, leo nataka niende kuelezea kuhusiana na ni kitu gani cha kuzingatia kabla hujanunua power bank. Umeona? Kwa hiyo hii hapa ndio power bank yetu ambayo ni mfano wa power bank. Power bank ziko nyingi na zipo za aina tofauti tofauti. Umeona? Na power bank zina size tofauti tofauti. Kuna size ndogo kama hii na kuna ndogo zaidi hata ya hii. Umeona? Na kuna size kubwa. Umeona? Na kuna power bank zingine ambazo huna uwezo wa kutembea nazo, inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini leo nitakwenda kuzungumzia power bank ambazo ni portable, ambazo unaweza uka move nazo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama mfano wake wa hii hapa. Umeona? Sasa je, kama ukitaka kununua power bank ni vitu gani ambavyo unatakiwa uzingatie? Kwanza power bank ni nini? Power bank ni kifaa ambacho kinatumika kuhifadhi energy au power au charge. Umeona? Ili sasa wewe baadaye uweze kutumia kwa matumizi mbalimbali kwenye vifaa vinavyotumia hizo energy na hiyo power. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa je, ukitaka kwenda kununua power bank, umeona vitu gani uweze kuzingatia? Umeona? Kuna vitu ambavyo utakwenda kuviangalia hapa ni vya msingi na ni vizuri unatakiwa ujue ili kabla hujanunua power bank usiweze kupata nini? Kupata hasara. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo tutakwenda kuangalia vitu ambavyo ni vya muhimu vya kuzingatia kabla ya kununua power bank. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia kabla hujanunua power bank ni tunaita capacity au charging. Hichi ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia kabla hujanunua power bank. Charging capacity. Charging capacity ni nini? Charging capacity ni ule uwezo wa power bank kuweza kuhifadhi nini? Charge. Umeona mpaka hapo? Ule uwezo wa benki kuhifadhi nini? Charging. Hiyo ndio inaita nini? Charging capacity. Na charging capacity utaitambuaje? Charging capacity unaitambua kwa kutumia milliampere hour. Umeona? Hiyo ndio unaitambua kwa charging capacity. Let's say wewe una simu, umeona, ambayo simu charging capacity yake ni 3000 milliampere nini hour. Umeona, ndio charging capacity au uwezo wa betri ya simu yako. Umeona? Sasa ni power bank ya kiasi gani ambayo inaweza kukufaa wewe ili uweze kutumia kuchajia hiyo simu yako. Kwa hiyo obvious ni lazima ununue power bank ambayo ina charging capacity kubwa zaidi ya ile charging capacity ya hicho kifaa ambacho kinatakiwa kitumie kwenye hiyo power bank. Kwa hiyo kama simu yako ina charging capacity yake ya 3000 milliampere hour, obvious wewe utabidi ununue charging capacity nani power bank yenye charging capacity kuanzia 10,000 milliampere nini hour. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu kama simu yako ina 3000, wewe power bank yako ina 10,000, which means kwamba simu yako una uwezo wa kuicharge 2 au 3 nini 3 times.
Umeona? Kwa hiyo maana yake utakuwa una uwezo wa kuichaji hiyo simu yako, umeshaona, au hicho kifaa chenye milliampere hour 3000 mara mbili au mara tatu, ambapo kwako wewe inakuwa ni vizuri, lakini pia inakuwa ni vizuri kwenye power bank kwa sababu power bank ukiwa unaichaji mara kwa mara, umeshaona, mara nyingi zaidi, maana yake na ule uwezo wake unakuwa unafanyaje, unapungua. Kwa hiyo kama utaichaji mara chache, maana yake hata ile lifespan yake itakuwa nini, itakuwa ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo kama wewe simu yako ina milliampere hour 3000, alafu unanunua power bank ya milliampere hour 5000, which means utaichaji simu yako mara moja. Umeshaona? Sasa ukiichaji mara moja, maana yake power bank itaishiwa charge, itabidi uchaji tena. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake power bank yako itakuwa inachajiwa mara kwa mara, ambapo itapelekea sasa kupunguza uwezo wa nini? Uwezo wa simu yako. Kwa hiyo unapotaka kununua power bank, make sure unazingatia kitu ambacho kinachoitwa charging nini? Capacity. Uwezo wa nini wa power bank. Kwa hiyo utazingatia kwa kutumia nini? Kwa kutumia kifaa ambacho unatakiwa utumie hiyo power bank. Kama ni simu, kuchajia simu, angalia simu yako ina charging capacity ya kiasi gani kwenye upande wa betri yako. Kama ni 2000, basi make sure power bank yako inakuwa ni kubwa zaidi ya hiyo 2000. Maana yake 2000 iingie kwenye uwezo wa power bank hata mara tatu au mara nne, kwako itakuwa ni vizuri zaidi. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili lazima uangalie kitu ambacho kinaitwa strong battery. Lazima uangalie charge nani, power bank yako yoyote ile ambayo unataka kuinunua. Mshaona, make sure unaangalia kitu ambacho kinachoitwa nini? Strong battery. Maana yake ile power bank yako iwe na uwezo, yani betri lake liwe lina uwezo mkubwa wa kutunza nini? Charge. Umeona? Kuna baadhi ya power bank ukizinunua zikiwa mpya zinakuwa ni nzuri, zina uwezo wa kuhifadhi charge kwa muda mrefu. Umeona mpaka hapo? Lakini baada ya muda unakuta zinafanyaje? Zinakuwa zimekufa. Maanake kama una uwezo wa kuchaji simu kipindi umenunua mara tatu, lakini baada ya muda mchache unakuta huna tena uwezo wa kuchaji ile simu kwa mara tatu kwa kutumia power bank. Unakuta unachaji mara moja tena, sometimes unakuta unachaji uchaji hata hiyo mara moja haifiki, unakuta power bank ishafaje, isha uwezo. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya betri ambayo ilipo kwenye nini, kwenye power bank. Na utajuaje? Kitu cha kujua uwezo wa betri iliyopo kwenye power bank yako kama hii hapa. Unaponunua power bank, ndani ya box ya power bank kuna maelezo, kuna karatasi yenye maelezo ambayo linakuwa inaelezea kila kitu, jinsi gani utaweza kutumia power bank yako. Kwa hiyo make sure chukua ile karatasi la maelezo, angalia sehemu ambapo ameandika betri. Pale kwenye betri angalia, soma vizuri matumizi ya hiyo betri, mshaona, na material iliyotumika kutengenezea hilo betri. Kwa ukikuta material ya betri yako imeandikwa labda material iliyotumika kutengeneza hilo betri lako imeandikwa ni imeandika polymer au lithium ion cells, basi ujue basi kabisa hiyo betri lako liko strong. Mshaona, betri zote zilizotengenezwa na material ya polymer au lithium ion cells, hizo betri zinakuwa ziko vizuri na zinakuwa zina uwezo wa kutunza nini? Wa kutunza nini? Charge. Mshaona. Kwa hiyo make sure unapoangalia kwenye ile description, angalia vizuri maelezo kwenye betri, betri imetengenezwa na material gani, ni polymer au lithium ion cells. Kama ni hivyo, maana yake power bank yako iko vizuri zaidi. Umeona. Kitu kingine cha kuzingatia kabla hujanunua power bank, kitu cha tatu, lazima uangalie kitu ambacho kinachoitwa safety features. Mshaona. Kwa hiyo power bank yoyote ile, mshaona, ukinunua, mshaonipata, lazima iwe na feature ya safety. Mshaona safety kwa nini? Lazima power bank ije na usalama. Mshaona, usalama kwako mtumiaji, usalama kwa kifaa kitakachotumia hiyo power bank. Lakini vile vile lazima iwe na usalama, power bank yenyewe pia ipate usalama. Mshaona, iwe na usalama kipindi ambacho power bank iko, kipindi ambacho ipo overcharging, lakini pia kipindi ipo under discharge, lakini pia kipindi cha short circuit, mshaona, au fault. Mshaona, kipindi power bank unapokuwa unaichaji, Mshaona, inaweza ikatokea damage, ile damage ikapelekea short circuit au fault. Je, hiyo power bank ina uwezo gani? Mshanipata, ina security gani kipindi short circuit imetokea au fault? Au kipindi power bank unapokuwa unaicharge, kuna kipindi power bank unaicharge inakuwa yuko overcharging. Labda kwa mfano ni wakati wa usiku umeiplug power bank yako ili iweze kupata charge, umekuta imecharge mpaka imejaa ikawa full, mwisho wa siku ikazidi kabisa. Je, kipindi ikiwa overcharging kabisa, hiyo power bank yako ina ulinzi kiasi gani? Mshanipata? Lakini pia ikiwa overcharging, kumbuka power bank unapokuwa unaitumia, hata kipindi ambacho huitumii ikiwa pembeni inakuwaga ina discharge. Maana yake kuna charges zinakuwa zinapotea hata kama haitumiki. Je, kipindi iko discharging, mshanipata, under discharging, je, ina ulinzi kiasi gani? Kwa hiyo make sure unapotaka kununua power bank muulize anayekuuzia, je, hii power bank ni salama kwangu? Ni salama kwa kifaa? Na je, ni salama kipindi ambacho inakuwa iko discharging au under discharging? Mshaona? Kwa hiyo akikwambia kama iko vizuri, basi hiyo power bank iko nini? Iko vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu cha kuzingatia kipindi unataka kununua nini? Kununua power bank. Mshaona? Kitu kingine ambacho ni cha msingi na ni cha muhimu cha kuangalia ni kitu kingine cha msingi na cha muhimu cha kuangalia ni kitu cha nne sasa. Kitu cha nne ambacho naita ni hii naita ni ancillary, naita ni ancillary features. Ushaona? Hiyo ni kitu cha msingi cha kuangalia. Ancillary features hizi ni kama vile LED, lazima iwe na LED display. Mshanipata? Lazima iwe na LED torch. Mshaona? Lazima pia iwe na button. Mshaona? Na kadhalika. Kwa ancillary features ni features kama vile, yani lazima nani power bank yako lazima iwe na LED display. Display yetu ni hii hapa. Mshanipata? LED display kwa sababu gani? Kwa sababu ile unapokuwa unachaji nani power bank yako, ni lazima uwe unajua power bank yako imefikia yani ujazo gani, imefikia asilimia ngapi kujaa. Mshaona? Au ishajaa au bado haijajaa, lazima ujue. Utajuaje? Kwa kutumia display. Kwa mfano ukibonyeza hapo, ukiiona hapo, umeona display yetu hapo imeandika ngapi? Imeandika 25, 50 na 75. Maana yake power bank yetu ina asilimia 75. Kwa hiyo imebakiza asilimia 100 ili iweze kufanyaje? Kujaa. Kwa hiyo ukishaona hivi kwenye display, maana yake unakuwa ushajua kwamba power bank yako imefikia kiasi gani cha kuweza kujaa. Umeshaona mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo lazima power bank yako iwe na nini? Na display ya kuonyesha. Umeshanipata mpaka hapo? Kitu kingine lazima iwe na button. Kwenye button hapa inaweza kuwa ni soft touch buttons. Mshanipata? Au button ambazo ni manual kama hii. Hii na button hii hapa. Hii ni manual. Mshanipata mpaka hapo? Lakini kuna power bank zingine unakuta kwenye display kama hapa inakuwa ina touch. Maana yake ukibonyeza, mshaona, ukibonyeza sehemu inakuwa na kuonyesha. Mshanipata mpaka hapo? Kwa kuna sehemu unakuwa una touch kama vile simu. Lakini hapa inakutumia nini button tu. Mshanipata mpaka hapo? Lakini vile vile lazima iwe na nini? Na LED torch. Lazima iwe na torch. Mshaona? Kama hiyo hapo, unaona torch, ina torch hapa. Umeona? Kwa hiyo power bank ni vizuri pia iwe na nini? Iwe na torch. Kwa sababu unakuwa unatembea nayo, kwa hiyo utakuwa unatembea nayo sehemu tofauti tofauti, pakihitaji uhitaji wa kupata mwanga, basi power bank yako inafanyaje? Inakusaidia. Mshaona mpaka hapo? Inakusaidia. Kitu cha tano na ni cha muhimu, lazima iwe na kitu ambacho kinaitwa ni lazima iwe ni simultaneous using. Umeona? Simultaneous, lazima iwe simultaneous using. Mshaona? No. Ni lazima iwe simultaneous charging and using.
Umeona? Hii simultaneous charging and using ndo nini? Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba power bank yako ambayo umeinunua lazima umake sure kwamba ina uwezo kipindi unaichaji na kipindi hicho hicho inakuwa ina uwezo wa kufanyaje? Wa kuchaji device. Mshaona? Maana yake huku inapata chaji, mshanipata, lakini wewe mwenyewe baadaye unakuwa na uwezo wa kuchomeka kwenye device nyingine kwa unafanyaje? Ina charge. Hiyo maana yake ni simultaneous charging and using, kwamba inakuwa ina uwezo wa kuchajiwa lakini pia kuchaji kifaa. Kwa hiyo ukipata power bank ya namna hiyo, hiyo inakuwa ni bora zaidi kuliko zile power bank ambazo zinakuwa zenyewe zinakuwa zinachajiwa tu, ukishamaliza kuichaji ndio unakwenda kuchaji kifaa kingine. Hiyo inakuwa sio bora zaidi. Mshaona? Bora ni ile ambayo inakuwa inachajiwa na yenyewe pia kipindi hicho inachajiwa, kipindi hicho inakuwa inachaji device zingine. Kitu kingine cha muhimu, lazima iwe na USB port. Umeona? Lazima iwe na USB port. Power bank yoyote ile ukitaka kuinunua lazima make sure unaiangalia ina USB port. Yaani sehemu ya kuchomekea iwe na upande wa USB. Kwa mfano kama hii hapo ukiangalia USB yake hii hapa. Umeona mpaka hapo? Nini maana yake au faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba kwenye kifaa chochote hasa sasa vidogo hivi ambavyo vinakuwa haviendani na hizi cable zetu hizi za kuchajia. Umeona hizi? Kwa mfano kama hii hapa ni ya kuchajia iPhone, mshaona? Umeona hii hapa? Hii ni type C, umeiona? Alafu hii hapa ni chaji za kawaida. Umeona? Sasa kwa simu ndogo ndogo zile ambazo zinakuwa na chaji tofauti na hizi hapa. Kwa hiyo kama hakuna hii USB port maana yake huwezi kuichaji. Mshaona? Lakini kama kuna hii hapa maana yake utatafuta USB ambayo inaendana na kile kifaa, utaplug hapa, baadaye power bank itaichaji hicho kifaa. Kwa hiyo make sure unaponunua power bank, hiyo power bank iwe na sehemu ya USB port. Umeona mpaka hapo? Ili kusaidia vile vifaa ambavyo haviendani na hizi chaji ambazo zilizoko hapo. Umeona mpaka hapo? Kitu cha saba na cha mwisho, mshaona, ni lazima power bank yako iwe na nini? Iwe na warranty. Nilisema na nilifundisha kipindi kilichopita, nilifundisha pale vitu vya kuzingatia kabla haujanunua kifaa kinachotumia umeme. Mshaona? Hii ni pointi ya msingi na ni ya muhimu sana. Lazima umake sure unapotaka kununua kifaa chochote kile unapata nini? Warranty. Maana yake ukipata warranty, hii warranty ni kwako ni kama nini? Ni kama dhamana. Ni kama dhamana. Umeona? Kwa maana yake hata kama mtu ambaye anakuuzia akikuuzia kwa kukudanganya, akikupa maelekezo ambayo amekudanganya, mshaona mpaka hapo. Kwa maana yake kama isipofanya jinsi ambavyo unavyotaka wewe, una uwezo wa kufanya kuirudisha, au ikaharibika ndani ya ile warranty, maana yake una uwezo wa kufanya wa kuirudisha. Kwa hiyo warranty ni kitu cha msingi sana, na vifaa vyote vizuri vyenye ubora zaidi lazima wakupe nini? Warranty, kwa sababu wanakuwa wanaviamini. Umeona? Kwa hiyo power bank ambayo unakuta ina description zote hizi ambazo nilizokuelezea, hizo specification mshanipata, au hizi features ambazo nimekuelezea hapa, mshaona, lazima wakupe nini? Warranty, kwa sababu wanajiamini kwamba power bank yako ina uwezo wa kufunction vitu vyote hivyo. Mshaona? Kwa hiyo ukiona mtu anakimbia kukupa warranty, basi ujue huyu hiyo power bank sio nzuri. Mshanipata? Lakini kingine cha kuongezea cha kuzingatia kabla hujanunua power bank, lazima uangalie brand. Mshaona? Brand ya power bank au ya kifaa chochote ambacho kinatumia umeme, inakuonyesha kabisa kwamba hichi ni kifaa kizuri na ni salama zaidi. Mshaona? Kwa kuna brand, kwa hiyo itabidi utafute na uulizie watu ambao tayari washawahi kumiliki hivyo vifaa au wenye utaalamu wa hivyo vifaa. Mshaona? Mimi nataka kununua power bank, kuna mtu ushawahi kumuona anamiliki power bank, muulize hivi power bank gani ni nzuri zaidi kuinunua, atakwambia, kwa sababu yeye tayari ashatumia na ashajua changamoto zake na uzuri wake. Kwa hiyo atakwambia bana brand fulani ni nzuri. Mshaona? Kwa mfano kuna brand ya Oraimo ni nzuri. Mshaona? Kuna brand ya Access. Mshaona mpaka hapo? Umeona? Brand ziko nyingi tofauti tofauti, lakini ni lazima uulizie watu ambao wanajua zaidi ili waweze kukuelewesha. Mshaona mpaka hapo? Lakini pia ukiona unapata shida kuhusiana na hivyo, mimi nipo, namba zangu zipo hapo, utaziangalia hapo kwenye description. Ukiwa na swali lolote unaweza ukaniuliza nikakusaidia zaidi. Baada ya kusema hivyo, niseme asante kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Leo nimefundisha vitu vya kuzingatia kabla hujanunua nini? Power bank. Mshaona? Kwa ili usiweze kufanyaje? Usiweze kufeli. Umeona? Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, nilisema kwamba leo nitakuja kugawa zawadi kwa Kwa watu au kwa subscriber wangu ambao wananifuatilia siku zote, nikisema kwamba asante na shukrani, lakini shukrani yangu itaendana na nini? Na zawadi. Kwa zawadi yangu nimewaambia kwamba nimewaandalia voucher. Kuna voucher hapa nimewaandalia. Umeona? Kwa hiyo atakayekuwa yuko faster ndio huyo huyo. Kuna voucher ya kwanza hii hapa ni ya Voda ya 500 ya Voda. Kwa kama ni mtumiaji wa Voda ukiwa faster utafanyaje? Unaipata voucher hii. Voucher hii hapa kama jinsi inavyoonekana hapo. Mshaona? Ni 00 47 24 17 31 58 01. Vocha ya kwanza hiyo ya Voda ya 500 hiyo hapo. Kama utakuwa unaona hapo utaendelea kuingiza. Vocha ya pili pia ni ya Voda kama kawaida. Umeona, hii ni ya Voda. No, jamani, hii ya kwanza sio ya Voda, hii ni ya Airtel, watumiaji wa Airtel. Hii ni ya Airtel ya kwanza hiyo. Airtel ya kwanza. Vocha nyingine ya pili ni hii hapa ya Airtel tena. Mshaona? Ni 71 84 40 79 23 16 58. Ya pili hapa, kama utakuwa unaona hapo utaendelea kuingiza. Vocha ya pili ya Airtel kwa watumiaji wa Airtel. Vocha ya tatu kwa watumiaji wa Halotel ni ya Halotel hapa kama jinsi inavyoonekana hapo ni 54 21 41 45 53 45 mwisho 8. 54 21 41 45 53 45 mwisho 8. Hiyo ni ya Halotel ya kwanza hiyo. Kuna Halotel nyingine hapa zote za 500 500 hapo. Nyingine hii hapa ni 55 74 81 69 53 15 mwisho 8 ya Halotel. Kama utakuwa unaona utaendelea kuingiza hapo. Umeona? Vocha nyingine hii hapa ni ya Voda hii. Ya Voda hii hapa kama jinsi inavyoonekana ni 77 57 59 08 50 05 70 mwisho 5. Hii hapo ya Voda. Kama utakuwa unaona utaendelea kuingiza. Kuna Voda nyingine hapa ni ya 500 500 hiyo. 94 48 18 77 76 72 16 5. Hiyo hapo utaendelea kuingiza hapo kama jinsi inavyoonekana ya Voda hiyo ya pili hiyo. Ya Voda nyingine hapa ya tatu ni 76 04 54 08 92 88 81 9. Hiyo hapo kama inavyoonekana, kazi kwako. Umeona? Nyingine tena ni hapa ni 48 90 57 29 43 66 47 3. Hiyo hapo kama inavyoonekana. Kwa hiyo niseme asante sana kwa kunifuatilia mtazamaji wangu, umeona, na subscriber wangu kwa kunipa support yako, kuendelea kunipa motisha na kushukuru sana, na niseme asante. Kitu cha msingi endelea kunifuatilia, endelea kusubscribe, kulike, comment, share, umeona, ili tuweze kuendelea kutiana moyo. Na kwa yule ambaye bado hajasubscribe, jamani nawakaribisha uweze kusubscribe hapo ili uweze kupata notification zangu pale nitakapokuwa napandisha video mpya. Umeona? Ukifanya hivyo unakuwa ni support na nitashukuru sana kwa support yako. Umeona? Na huu mwendelezo wa zawadi utakuwa unaendelea. Kwa kitu cha msingi ni wewe kuendelea kunifuatilia kwenye vipindi vyangu vijavyo. Kwa hiyo ukisha subscribe utakuwa unapata notification ya video nitakavyokuwa na upload. Kwa hiyo kuna baadhi ya video au kila video nitakuwa naweka zawadi ya voucher. Mshaona? Wewe kitu cha msingi na kwa sitabiri kama ni mwanzo natoa voucher au katikati au mwisho. Mshaona? Kwa hiyo wewe cha msingi ni kufuatilia tu kila video nitakayokuwa na upload, wewe ifuatilie, kuna voucher na kwa nafanya natoa kwa subscriber yangu. Nawashukuru sana na niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Asante, asante sana.